Ijumaa tulivu kabisa tarehe 3 mwezi wa 4 2020, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima, likipambwa na habari kubwa inayosema Simba Azam FC mambo safi. Na habari nyingine nasema Vanessa Mdee avunja ukimya. Ni juu ya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema vikao kuamua hatima ya ligi kuu. Maxime asema siasa za Simba Yanga Sports Club zimenijenga. Gazeti Uhuru Vijijini linapambwa na habari kubwa inayosema kipa Gor Mahia aitamani Yanga. Tarimba asema sisi ni kampuni kubwa, hatujawahi kukaa kujadili kutaka kujitoa kuzidhamini baadhi ya timu za Tanzania. Na habari nyingine nasema mastaa Simba wapigwa stop. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema Tarimba ashangaa mastaa Simba watangaziwa vita. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inasema Shishimbi kimeeleweka Yanga. Niyonzima aimwagia sifa Simba. Vanessa asema ni muda wa kufurahia maisha sasa. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Baxter aachia ngazi Bafana Bafana. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na Makapu akuno na mbinu za Imael. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inasema vigogo Yanga wamshangaza Hera, wataka asiwavuruge. Michuano ya Wimbledon sasa hadi 2021. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inasema klabu za taka ligi kuu FA zifutwe. Namungo FC yafungulia milango Kikoti Lusajo. Nyota saba waongezwa kikosi cha Olimpiki. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inasema Kaseja atambia kiwango chake, afunguka silaha pekee iliyomrejesha Stars, asisitiza hakuwahi kucheka wakati timu hiyo ikifanya nini. Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Taribu ampigia chapuo Kotei. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Simba Sports Club wasubiri maamuzi ya wasimamizi wa ligi. Jay-Z Rihanna wachangia bilioni 4 kupambana na corona. Na Meja Mingange afunguka ugumu mazoezi ya nyumbani. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inasema Yanga yasema ligi ifutwe tu. Lipuli Mbeya City zaunga mkono Simba pressure juu. Mbelgiji asema Mkude acheni nyie. Rashford ataja kikosi chake cha nyota 6. Sikia Molinga anavyofanya huku ni yapi hayo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Olimpiki 7 waongezwa kikosini. Rashford ataja kikosi chake cha nyota 6. Ndani ya gazeti hili msome Kagere alichochambua. Habari kamili katika ukurasa wa 12, asema naitaka rekodi ya Machinga katika upachikaji ule wa magoli. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa inasema hawataki corona yaibua mzozo mpya, mastaa England kukatwa mishahara. Na tetesi masaa juu katika ukurasa wa 7, Man United kuipiga bao Madrid kwa Haaland. Gazeti Championi lenyewe Ijumaa leo linapambwa na habari kubwa inasema GSM yampandia ndege winga Mkongo. Shishimbi yumo, bosi mkubwa afunguka. Mbelgiji akabidhi faili la usajili. Metacha asema kocha Simba aliniambia nitoke Gongo la Mboto saa 10 usiku. Na habari nyingine nasema ligi kuu bara 2019-2020 hatarini kufutwa kisa corona. Basi gazeti hili la Championi ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Ijumaa tarehe 3 mwezi wa 4 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Ijumaa njema.